فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kutokana na ugumu wa riziki, ikiwa mtu atakwenda kwa mganga, yani kutafuta njia za riziki, kisha akarudi akatubia baadaye, je, toba hiyo inakubalika? Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala, innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Jawabu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika si vinginevyo toba ya kweli inayokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile toba ya wale ambao wanafanya uovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa muda wa karibu, yani muda wa haraka. Hao ndio ambao anawatakabalia Mola toba yao. Sasa huyu anayekwenda kutafuta kitu katika njia ambazo si sahihi, anajua kabisa kwamba anakwenda kufanya jambo ambalo si sahihi, kisha kwa nia ya kutubia baadaye, huyu haingii katika wale ambao wanafanya toba ya kweli, kwa sababu anafanya dhambi kwa makusudi, ni kana kwamba anafanya kiburi cha moja kwa moja kwa Mola wake, kwamba Mola, mimi nakuasi, sasa amua lolote, lakini nafanya hivi kwanza mpaka baadaye. Fakaifa idha wafatuhu almaniyatu qabla wusulihi ila masaahu au ba'da tahqiqihi libughyahu, vipi itakuwa hali mathalan ikitokezea amefariki dunia huku analiendea hilo jambo lenyewe kwa maazimio makubwa namna hiyo, au amelipata lile jambo tu akafa kabla hajatubu, itakuwaje? Na hali ya kuwa anafahamu kwamba anafanya dhambi kubwa, na Allah anatakabali toba za wale ambao wanatubu kisha hawaendelei kubakia katika uovu kama ule. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wala hawaendelei kuyafanya yale waliokuwa wakiyafanya hali ya kuwa wao wanajua tena baada ya hapo. Kwa hivyo haina haja ya kwenda huko, tumwelekee mwenye kuruzuku ambaye ni Allah. Na huyo mganga mwenyewe hamiliki riziki hata ya nafsi yake mwenyewe, bali riziki yake yeye itakuwa ndio hiyo anayomdanganya mtu ili aende kwake. Na baadhi ya wakati unakuta kwamba hata ile hali yake ya kimaisha huyo mganga mwenyewe ni masikini mno kuliko yule mgonjwa anakwenda kutafuta hiyo riziki yenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe pia anategemea unachompa ndio kiwe riziki yake. Yupi anamruzuku mwenzake sasa? Yupi ni bora zaidi? Wewe mgonjwa uliokuwa na pesa kumpelekea yule, au yeye alikuwa ana pesa anasubiri umletee pesa ndipo akupe aina za dawa fulani? Kwa hivyo yote hayo ni udhaifu katika imani. Turudi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, yeye Allah hakika ndiye mwenye kuruzuku tena mwenye nguvu na uwezo. Wallahu ta'ala a'lam.